Hii hapa ni Wako Jako Online TV. Mambo vipi?
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Nasor Ahmad Seif.
Bwana, unashabikia timu gani?
Bwana, mimi nashabikia Simba Sports Club.
Simba Sports Club. Si bwana, huu ni mdau wa Simba Sports Club na tumetoka kutazama Simba cheza na Al Masry, si ndio?
Alicheza na Al Masry.
Imekuwaje mpaka kukatokea Simba wakapoteza mchezo ambao walikuwa wanaamini watu wanaenda kufanya vizuri?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, jua kila kitu. Na mchezo bwana una matokeo matatu: kufungwa, kushinda au kusuruhu. Tunakubali kwamba tulipokea kichapo cha goli 2-0, lakini niseme tu kwamba ulikuwa ni mchezo mzuri. Simba walionyesha kiwango kizuri sana. Mara nyingi sana timu yoyote ambayo itatoka nyumbani kwenda ugenini, kinachotafutwa mara nyingi sana kupata matokeo ya pointi tatu huwa ni bahati kwake. Mara nyingi sana huwa anatafuta suruhu, na kama kuna mechi ya ugenini na nyumbani, manake anajiwekea zaidi kuja kupata matokeo mazuri akiwa nyumbani. Ikitokezea akakosa pointi tatu, manake apate suruhu, na kama ikitokezea akakosa ile suruhu moja kwa moja, anapaswa kudefense ili kusudi asiruhusu magoli mengi. Simba walijiamini sana, na kikubwa alichokifanya ni kutokana na bahati tu labda ambayo hatukuipata sisi kama Simba, lakini mpira tulicheza na tulimiliki mpira kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili.
Je, wewe ulikuwa unaona ubovu ulikuwa katika upande gani?
Mimi niseme ni mchezo tu, kwa sababu zile ilikuwa ni mbinu za kimchezo. Simba tulimiliki mpira sana, tulicheza mpira na wako wachezaji ambao yani walionyesha tu madhaifu, lakini kutokana na kiwango ambacho walikuwepo nacho ilikuwa Simba tuna uwezo mkubwa wa kupata matokeo, na wachezaji wetu kama Elia Mpanzu, mnafahamu Ateba alikuwepo kwenye nafasi, mipira mingi ilikuwa inakuja na miliki, lakini kwenye umalizaji Simba kidogo tulikuwa na uzito. Kwenye pasi za mwisho kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanazipata zile nafasi ambazo alitakiwa mtu atoe nafasi kwa mtu ambaye kuwa alikuwa na uwezo mkubwa, yani 75% ya kufunga, lakini nafasi ile anaitumia yeye kuipoteza. Sisi ni hapo tu ambapo sisi inabidi kama kocha anastahili kuja kukaa na kuongea na baadhi ya wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kuingia na kutengeneza nafasi, kumpatia mtu ambaye ana uwezo wa kuleta matokeo kwa haraka.
Tukitazamia mechi hiyo Simba wamedominate mpira sana, lakini watu wengi wamewalaumu baadhi ya wachezaji kutokana na mazingira ya kukosa nafasi nyingi na kuonyesha sana mbwembwe baada ya kutimiza lengo. Ukipewa majukumu kama kocha wa Simba kwa sasa hivi, ungepanga kikosi cha namna gani kwa siku ya jana?
Mimi kikosi niseme tu kikosi ambacho kimecheza ni kikosi kizuri sana na siwezi kukilaumu sana, ila isipokuwa ni mistake za kimchezo ambazo zilijitokeza moja moja, kwa sababu naamini hata hao ambao walikuwa wanacheza hapo awali hakuna, yani tuseme hakuna timu ambayo moja kwa moja mpaka inakuja inachukua ubingwa wa ligi labda asifungwe, au hata kama hakufungwa labda hakuna makosa ambayo atayafanya. Naamini wazi wachezaji ambao tulikuwa nao ni wachezaji ambao wana kiwango cha hali ya juu, na Elia Mpanzu kaja pale Simba Sports Club kaja kuongeza kitu, kuna nguvu ambayo kaiongeza na tunaiona, na tuna matumaini makubwa kupitia mchezaji huyu ambaye amekuja kuchezea Simba Sports Club. Na mimi naamini kikosi ambacho kilianza ni kikosi kizuri sana, ila isipokuwa ni mistake ambazo zimeweza kujitokeza. Kuna sehemu ambayo tuliteleza na baada ya kuteleza wenzetu wakaamua kutuadhibu. Na hata wachezaji ambao wako benchi bado ni wachezaji wazuri. Fernandes Mavambo bado ni mchezaji mzuri sana, ana uwezo wa kucheza kwenye ile mechi, kwa sababu ni mchezaji ambaye akipata mali anatengeneza nafasi.
Je, kuna mazingira yote ambayo umeona labda mwamuzi alifanya game ikaa kwenu si balance?
Waamuzi ndio maana wanakuwepo kunakuwa na waamuzi pia wasaidizi, lakini haikutosha hivyo, kukatengenezwa VAR ile kwa ajili ya kusaidia waamuzi wakati kupata maamuzi sahihi. Na kitu ambacho nimekiona Simba Sports Club, yani penalty ambayo aliingia Ateba moja kwa moja kwenye box, akawahi mpira kucheza, kipa akaamua kucheza mwili wa Ateba, ile ni clear penalty. Lakini kutokana na wenzetu hasa haya mataifa ya Kiarabu wanatumia sana fursa za kucheza na marefa kwa kutoa lawama ili kuweza kuingia VAR kwa ajili ya kuangalia tukio kama ni sahihi kwa ajili ya kujiridhisha.
Lile tukio la Ateba naamini wazi kwa kila ambaye ameona, sisemi kwamba labda kiushabiki wa Simba, nazungumzia kisoka. Yani kisoka kabisa ilikuwa ni clear penalty. Yani ilipaswa tu wachezaji wa Simba Sports Club ambao wapo pale uwanjani wamharas refa ili kusudi kwenda kuangalia, kwa sababu mimi mwanzo wakati tunaangalia ile na walivyokuja kukubali wachezaji kwamba sio penalty labda wa nani, nilikuwa najua VAR haikuwa hamna. Moja kwa moja ikawa ni swala jepesi la kutoa uamuzi kuwa sio penalty, lakini baada ya matokeo yalivyoendelea mara kwa mara kuja kuonekana kwamba goli ambalo alifunga la pili lilikuwa ni goli la offside, yani waliamua kumharas moja kwa moja refa ili kwenda kuangalia, na kweli baada ya kuangalia kuonekana kwamba ile haikuwa offside, ilikuwa ni onside. Moja kwa moja likahesabika kuwa ni goli, likatupa wakati mgumu zaidi wana Simba na likawapa furaha wapinzani wetu.
Simba ina msemaji wao ambaye anaitwa Ahmed Ally. Yeye ana vigezo vyake ambavyo anaviwekaga kwamba wanajenga timu. Wewe unalionaje, bado mnajenga timu au ni kitu gani kinaendelea katika
Mimi niseme kwamba timu yoyote ambayo inashiriki mashindano ya aina yoyote mara nyingi sana inapocheza huwa inajenga timu, na kujengwa kwa timu mara nyingi sana inajengwa kwa namna tofauti, maanake kwa footwork, uimara wa wachezaji, umenifahamu kiakili, yani kuwajenga kwa wachezaji sio kwa sababu labda kauli hii ilitoka kwamba labda wachezaji walioletwa hawana viwango, labda umeenda kuchukua mchezaji ambaye uliona kumuona tu kakaa yuko vijijini au yuko mtaani kakaa labda anachezea chips mayai, ukamchukua bwana, twende zetu kwenye Simba Sports Club tutakutengeneza, alafu badala yake utakuwa mchezaji. Tumechukua wachezaji ambao wana kiwango kikubwa sana, na kuwajenga kwao ni kuwajenga kiakili na vitu vingine ili kusudi kufanya vizuri. Ile ni kauli ambayo aliitoa kweli, ukiangalia kutokana na kuto kufanya vizuri kwa misimu kadhaa hapa mpaka hapa tulipofikia, tunapaswa wachezaji ambao wameingia kuwatengeneza kisaikolojia, kuwatengeneza kiakili namna hiyo, na kuwatengeneza kwa namna tofauti ili wawe wachezaji ambao wanaweza kutuletea tija. Kwa hiyo mpaka sasa mimi naamini Simba haijawa na matokeo mabaya kutokana na mechi kadhaa ambazo tumecheza. Tumecheza mechi nyingi na matokeo naamini yamekuwa ni mazuri sana na wachezaji wanaonesha kweli kutaka, na wachezaji bado wana viwango vikubwa sana.
Kati ya Mukwala pamoja na Ateba, wewe ungependa nani aanze katika mechi ya juzi?
Kila mmoja yupo kwenye nafasi yake, wote ni mastriker, lakini unajua mastriker anavyocheza striker, unavyomuona wachezaji wake na anavyoingia striker mwingine, kuona tofauti baina yao. Kocha anavomwanzisha Ateba mara nyingi sana anakuwa anaangalia Ateba kwa nafasi yake anaitumia vipi. Ateba si mkali sana kwenye kuliona goli, lakini Ateba ana madhara makubwa sana kwa timu pinzani. Madhara yake yakoje? Ateba mara nyingi sana tunapofanya mashambulizi, tunapopiga mipira ile ya counter attack, Ateba ana uwezo wa kumiliki ile mipira, na Ateba ana nguvu za miguu pia. Ana uwezo wa kumiliki mpira, lakini pia ana uwezo wa kuingia, ana uwezo wa kukaba. Hivyo kwa maana kwamba hatuwezi kumpa mpinzani nguvu ya kufanya mashambulizi Ateba akiwa amesimama kwenye nafasi. Mukwala ni mchezaji mzuri sana ambaye ukimwelekeza kwenye goli kwa muda wowote anaweza akakuadhibu, lakini Mukwala ana sifa ya kutembea. Mukwala ana sifa kutembea, na Mukwala ukimwangalia sana hakai sana kwenye nafasi. Yaani pale ambapo umepata mpira ukiona kwamba hapa ndo muda ambao anatakiwa Mukwala nimpatie pasi, unaweza kumkuta labda yuko winga ule, katulia winga. Kwa hiyo kutoka winga mpaka kuingia kati, umenifahamu inakuwa ni ngumu zaidi. Lakini Ateba yanapofanyika mashambulizi mara nyingi sana unamkuta yupo kwenye nafasi. Kwa hiyo shida ipo ndogo sana kuona kwamba kiungo anapaswa kufanya nini, wingback anapaswa kufanya nini, winga anatakiwa kufanya nini. Kwa hiyo kile ambacho anachoona kwamba mimi Mpanzu labda ninapokamata mpira nifanye nini, basi ndipo utakapomuona Ateba ni mtu hatari sana. Ateba mimi naamini Ateba kwa nafasi yake ikitokezea amepata walishaji wazuri, Ateba anaweza kuadhibu kwa muda wote. Hata Mukwala ni mzuri sana.
Ukiangalia kwa hali ya mchezo wa Simba walivyocheza hapa siku za nyuma kidogo, kulikutokea sakata moja la kukimbia game ya Simba baina na Yanga.
Na ile game ambayo Simba walikimbia, mambo alisema wamekimbia kufanya nini, kwa jinsi walivyocheza inaonekana kwamba hata kama wangepata nafasi kucheza na Yanga, jambo lingeonekana lingekuwa ni lile la kukimbia mchezo au vipi?
Hapana, sisi hatukuweza kwanza neno kukimbia hilo ni swala ambalo kwetu sisi halipo kwa Simba Sports Club. Yaani Simba Sports Club hawezi kumuona mshabiki yote wa Simba anaweza kutoa kauli kusema kwamba sisi tulikimbia. Sisi hatukukimbia, bali ni kutokana na nidhamu mbovu ambazo walikuwa nazo wapinzani wetu zilizopelekea sisi kuto kujiaminisha kwenda uwanjani kulingana na yale ambayo waliamua kuyafanya. Naamini kwamba mpira una taratibu zake, una sheria zake, una kanuni zake. Kwa hiyo sisi tunafuata taratibu na sheria, tunafuata kanuni za kimpira. Kwa hiyo tulipaswa sisi, na ni wajibu wetu, tukiachilia mbali ya ule udabi wa utani wa jadi baina ya Simba na Yanga, lakini tukifata sheria na kanuni za kimpira, manake sisi tulipaswa kwenda Taifa kufanya mazoezi. Kwa hiyo kile kitendo cha kutoka sisi kwenda kufanya mazoezi, manake ni kwamba wao walituma watu au walitoka watu ambao walituzuia sisi, kitu ambacho tulikuwa tumo ndani ya sheria. Kitendo cha kutuzuia sisi tukavunja uaminifu, tukaona kwamba hapa kutakuwa kuna kitu ambacho kilipelekea sisi ule mchezo tusende kucheza moja kwa moja.
Kwa tetesi ambazo zilizokuwa zinazungumzwa na watu wengi, tulishaambiwa hapo kuna mambo ambayo yanatumikaje katika mechi hizo mbili tatu zikitokea za Simba na Yanga, mambo ya ushirikina. Kwa nini mkafanya mazoezi usiku na mlikuwa mna nafasi ya kufanya mchana?
Niseme kwamba TFF au tuseme CAF au mashirika yote ya vilabu vya mpira African au duniani kiujumla, hakuna klabu yoyote ambayo inaamini ushirikina. Hakuna yani taasisi au tuseme wote ambao wanasimamia wenye mamlaka hawaamini neno ushirikina, lakini wanaamini kwamba kuna uchafuzi labda ambao unaweza ukajitokeza kupelekea kuharibika kwa mchezo. So sisi tulipaswa, kama ni wao ambao wameweza kutuzuia, lakini pia tuseme wao ndo ambao wametoa taarifa ya kughairisha kwa mchezo huu baada ya Simba kutoa taarifa yake, kwa maana kwamba sisi yani mchezo huo kutokana na dharura za msingi ambazo zilijitokeza kupelekea kuto kucheza kwa ule mchezo ambao ulifata dhidi ya wapinzani wetu. Kwa hiyo ile taarifa ambayo iliyotoka, kwa maana mpira umegairishwa, ile sio kosa letu tayari, kama makosa ambayo yametendeka ni kwa upande mwingine. Kwa hiyo tunapaswa sasa tuangalie ni muda gani sisi kama Simba Sports Club tunaangalia ni muda gani ambao tutapangiwa, ni muda gani ambao tutapangiwa muda wa kucheza na watani wetu. Kwa hiyo hii mechi itapangwa. Kwa hiyo pale itakapopangwa tukaingia pale uwanjani, wakajitokeza marefa, wakaingia uwanjani, labda tukafanya na nini, mwisho wa siku kikatokeza labda wapinzani hawakuja pale. Ipo nafasi ya timu ambayo imeingia uwanjani kwa mujibu wa taratibu na sheria za soka kupewa pointi 3, kwa sababu hakukuwa labda na yani taarifa yoyote kwa timu pinzani kuingia ya kutokuja kwenye mchezo huu. Kwa hiyo sisi kwa sababu tulitoa taarifa, kwa hiyo sisi hatuna makosa yoyote. Kama kuna makosa ambayo yalitendeka, basi wale ambao walitoa ile taarifa ambayo ndio mama taarifa, mama ni taarifa ambayo imetoka kule kwamba mchezo huu hautofanyika mpaka pale utakapopangwa muda mwingine. Kwa hiyo hili pia limeleta athari kubwa kuona kuna baadhi ya viongozi wadogo wadogo ambao wanatoa kauli ambazo si za kimpira. Mimi nitakutolea mfano. Yuko mmoja katika wasemaji au wazungumzaji, si msemaji, wako katika watu ambao wanazungumza na mpira wanaojua, ni mtu maarufu sana, Haji Sunday Manara. Manara ni mzungumzaji mzuri sana, anazungumzia mpira vizuri sana, Anaujua sana mpira.
Msemaji wa klabu ya Yanga wa?
Sasa hivi sio msemaji, ni mshabiki kama washabiki wengine, lakini Manara ni mmoja katika wachafuzi wakubwa sana wa soka letu. Kwa sababu gani? Mtu ambaye ana washabiki wengi wanaomfuatilia au ana wafuasi wengi ambao wanamfuatilia, hauwezekani ukae kwenye media uzungumze pumba, kwa maana kwamba ufike mahali swala ambalo linawezekana kulisolve ili kuendelea na soka letu, wewe unaenda kutia uzito, kwa maana unawakosoa hadi viongozi wako, unawasema viongozi wako, unawanyanyasa maneno watu wao ambao wamezifanya vilabu vyetu leo hivi vimepata nafasi kubwa barani Afrika. Unatoka moja kwa moja unakuja unasema mimi niko tayari kuwa nyiwa viongozi msishiriki. Yani tuko tayari washiriki washabiki wote kuchanga kama ni 20,000 20, 10,000 10,000, ili mradi tuikandamize Simba Sports Club. Ikiwezekana sisi tupate pointi 3, ikiwezekana tusicheze, tuwakomoe, tufanye hivi. Sasa soka haliko hivyo. Ili soka letu Liendelee ili soka letu likue, vilabu vyetu vyote ifike mahali wachezaji wanaotoka Simba Sports Club, wanaotoka Young African pale ametoka, baada ya kuondoka Simba Sports Club asiwe na hamu ya kusema ngoja nitoke nende South Africa, ngoja nitoke nende Arabuni, atoke aseme ngoja nende Singida Black Star, ngoja nitoke Simba Sports Club nende KMC, umenifahamu? Ngoja nende timu nyingine yoyote ndogo. Watakapoingia wale wachezaji kwenye vile vilabu, kutakuwa na ugumu, na ugumu ule utapelekea sasa mpira wetu unazidi kutanuka, kuonekana kuna wachezaji ambao wanakuja kuleta taaluma ya kisoka ndani ya vilabu vyetu. Mimi naamini wazi kwamba Simba Sports Club, Young African walikuwa wanacheza mpira kama ndondokapo tu. Baada ya kuingia wachezaji wa kigeni ambao wamekuwa na viwango vizuri vya kisoka, ambao wanaheshimu mpira, wamekuja kuwafanya pia wachezaji wetu, wamekuja kuwa boost wachezaji wetu pia kuonekana, wamenifahamu bwana, kupata majina ndani ya Afrika. Kwa hiyo wale wameleta chachu. Kwa hiyo tutakiwa pia tuwa respect, tuheshime, tusioneshe ile mambo ya Usimba na Yanga. Kocha wa Young African kama sikosei, aliwahi kuzungumza maneno yake yale katika kuzungumza kuona kwamba ligi yetu ni dhaifu sana, na yule baada ya pale Yanga kukosa nafasi ya kwenda kuingia kimataifa hakuwa na yani hakufikiria kuona kwamba mimi niendelee kukaa Tanzania kwenye ligi kuu kwa sababu nitaonekana na nani. Lengo sio kukaa Tanzania, lengo Tanzania nifanye mazuri, lakini baadaye na mimi nipate nafasi kubwa zaidi, atengeneze CV.
Atengeneze CV. Ya, tukirudi katika mechi ya sasa, tutegemee tunashinda goli ngapi wakija kwa Mkapa timu ya Al Masry?
Na kiukweli ni kwamba kwa matokeo ambayo tumeyapata kidogo kumekuwa na uzito, lakini naamini nyumbani Simba ni timu ambayo inafanya vizuri zaidi. Lakini niseme kwamba Simba Sports Club tuna tabia fulani pia ya kuruhusu goli mapema kwa wapinzani. Hii inakuwa inaleta kidogo simanzi, lakini ili Simba tuweze kuivuka hatua inayofuata, kwanza, jambo la kwanza kabisa ni kuhakikisha wapinzani wasipate goli, tusiruhusu kuingia nyavuni. Lakini pia tuhakikishe kipindi cha kwanza tumeweza kupata goli mbili at least, ili kipindi cha pili tuweze kufanya maamuzi ya mwisho. Lakini ikitokezea Simba Sports Club kipindi cha kwanza tumemaliza bila kupata goli la aina yoyote ile pale, kuanzia labda goli moja mbili, basi mechi inaweza ikawa ngumu sana.
Na baada ya kufungwa hizo goli mbili, watu wengi walimkumbuka sana Aishi Manula. Wewe unaonaje kwamba Aishi Manula kukosekana kwake kumesababisha mfungo goli mbili? Kama angekaa badala ya nani Kamara, mngeweza kufanya defense nzuri?
Hapana, hapana. Aishi Manula kwa wakati wake inabidi tumsifie tu kutokana na wakati wake. Yoyote anapofanya vizuri basi lazima apewe sifa zake. Aishi Manula kipindi chote cha nyuma ambapo alichezea pale Azam, alikuja Simba Sports Club, alifanya makubwa sana. Anastahili hongera, anastahili sifa kubwa sana, na ni mchezaji ambaye anatakiwa aheshimiwe sana nchini Tanzania na Afrika kiujumla. Amefanya matokeo makubwa sana. Lakini Aishi Manula baada ya kupata injury akaumia, kukaa benchi kwa muda mrefu kidogo, alipata uzito na kidogo kiwango chake kikawa kimepungua. Sio kwamba hadaki, lakini kidogo kiwango chake kimepungua kutokana na injury ambayo alipata. Lakini Aishi Manula ni kipa mmoja mzuri sana.
Ni kuuliza swali la uzushi tu, kama Yanga wangepewa position ambayo mliokuwa nyinyi sasa hivi katika shirikisho, je, Yanga unahisi wangefanya kitu ambacho mlikuwa mmefanya nyinyi siku ya jana?
Young African, mimi najua ni sitaki kuisema kwa ubaya sana, kwa sababu kwenye mashindano haya ya shirikisho ni moja katika klabu ambayo imefanya vizuri sana mpaka ikafika kule ilikofika. Lakini mashindano ni mashindano, na ulivyocheza mwaka jana na matokeo uliyopata mwaka jana sio matokeo ambayo utayapata mwaka huu. Na mimi niseme tu kwamba mashindano haya si mashindano ambayo ni lele mama. Kila mmoja anajipanga kwa ajili ya kufanya vizuri, umenifahamu, kwa ajili ya kujitengenezea sifa nzuri kwenye klabu yake. Mimi naamini hakuna swala la kukariri, bali ni swala la kupambana, kuangalia ni nani atafika wapi.
Okay, asante sana, nashukuru sana tukiwa hapa hapa ndani ya Wako Jako Online TV.
Na ndugu yangu Nasoro Ahmad Sefu.
Naam, naam.
Tunashukuru sana na leo tumejumuika pamoja na wewe kuzungumzia moja mbili tatu katika uchambuzi ambao wa mechi ya Simba na Al Masry. Pia tumegusia kidogo timu ya Yanga hapa Sports Club pamoja na Simba katika masuala yale ya kusema watu wamekimbia gemu au vipi, na mtu wa Simba amesema yeye hajakimbia gemu, lakini hali imeonekana kama wamekimbia gemu. Bana, nashukuru sana, asante sana. Pia nakupa nafasi kuwatakia salamu watu wawili watatu, watu wako wa Simba, kuwapa nguvu zaidi. Karibu sana.
Mimi kwanza naitakia kheri na baraka, naitakia ushindi Simba yangu, Simba Sports Club ifanye vizuri ili niweze kupata furaha na amani, kwa sababu ni klabu ambayo naipenda sana. Lakini salamu zangu zimfikie dada yangu Mariam Ahmad Seifu pale maeneo ya airport. Dada yangu huyu ambaye ni mshabiki wa Young African, asichoke kuishabikia Simba na kuifurahia Simba na kuiombea Simba, kwa sababu itakaposhinda Simba Sports Club ndipo mdogo wake ataweza kupata furaha. Na pia nipeleke salamu zangu kwa tawi langu ambalo limeweza kupata huzuni kwa mechi ambayo ilipita, nikiwapa matumaini kwamba mechi itakayofuata ni matokeo makubwa ambayo yatawafanya watu wengi waweze kupata furaha hapa Tanzania. Tawi langu la Mpira Pesa pale Mikumi. Lakini pia nawatakia kheri na baraka washabiki wenzangu wote wa Simba Sports Club.
Bana, hii hapa ni wako Jako Online TV pamoja na mtu wako wa nguvu ni Modri Fesi. Hadi wakati mwingine, asante sana, bye.